Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kitongoji cha Kambi ya Maziwa kilichopo kwenye kijiji cha Ngorbob kwenye kata Mateves. Hapa ni katikati ya jiji la Arusha, nje kidogo. Lakini hapa niliposimama nyuma yangu ni eneo la wazi ambapo majira ya asubuhi alfajiri umekutwa mwili wa Athumani Rajabu, kijana mdogo tu anakadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 20. Amefariki, na kufariki kwake amekutwa akiwa na jeraha kichwani, ikionekana kwamba alishambuliwa na kitu kizito ambacho kilipelekea yeye kupata umauti. Kwa mujibu wa simulizi ya baba yake mzazi, amesema kwamba majira hayo ya alfajiri alikuwa anakwenda msikitini kwa ajili ya kwenda kuswali, lakini hapa niliposimama ndiyo njia ya kupita watu wengi. Alipopita hapa akakuta mtu amelala, kugeuza akaona ni mwanaye ambaye aliachana naye majira ya jana, lakini tumezungumza naye akiitaka serikali sasa kufanya uchunguzi zaidi. Lakini hapa niliposimama ni kama umbali wa mita 100 uweze kufika kwenye kituo cha polisi, ambako hapo pia kuna ofisi za serikali ikiwemo ofisi ya mtendaji wa kata. Lakini eneo hili la Mateves, matukio ya mauaji yamekuwepo ya mara kwa mara. Kipindi cha nyuma yalikuwepo matukio ya wanawake kuuawa, lakini vile vile watu kuvamiwa usiku, kushambuliwa pia na watu wasiojulikana na kuuawa. Lakini pia hili ni tukio la pili katika familia hii, kwa sababu mwaka jana katika familia hii hii shemeji wa kijana huyu ambaye ameuawa leo na watu wasiojulikana, yeye pia aliuawa katika mazingira hayo hayo ya kupigwa nyakati za usiku na kisha kufariki. Eneo hili sio mbali sana na kituo cha polisi kama nilivyosema, lakini kuna haja sasa kufanya operesheni maalum katika eneo hili la Mateves ili kujua nani ambao wanahusika na mauaji haya ya wananchi ili kuwafanya wananchi wakae salama zaidi. Hapa ni jijini Arusha, nje kidogo kwenye kata ya Mateves.
Baba mzazi wa marehemu Athumani. Taarifa, mimi nimetoka nyumbani kwangu hapa, kwanza nimemcheki hapo kwake. Unaona huu mlango ulipokaa? Na mimi nikashtuka kidogo, maana huwa vijana si mnatembea mnarudi labda saa 5, mimi nimeshalala. Lakini nilipoona huo mlango asubuhi nimetoka kuswali, nikafungua kumcheki, sikumkuta. Nikarudi ndani nikamuuliza mdogo wake, bwana, huyu bwana hakulala nyumbani? Hayuko hapo kwake? Nikamwambia hayupo. Na saa hiyo mimi nimeshajiandaa kutoka kwenye shughuli zangu. Ni saa 1 kasorobo hivi ndio nimetoka hapa. Njia yangu ni hii. Nimefika tu pale waliposimama hao jamaa kwa nyuma kidogo, nimeona mtu kalala. Basi nikasogea, kusogea nikakuta ni yeye Athumani. Kafikiri labda alizidiwa na pombe, kusogea karibu nakutana na damu nyingi sana, nyingi sana. Kwenda kumgusa hivi, nikarudi mara moja hapa nyumbani. Ndio nikawaita hawa familia yangu wote, watoto wangu, tukaenda hapo tukajiridhisha Athumani amekusha kufa. Basi leteni nguo, tukamfunika. Ndio sasa nikatoka hapo kwenda kituoni kutoa taarifa.
Mwili wake ulikuwa kwenye mazingira gani na ni maeneo gani?
Kwa ujumla hapo alipokuwa, kwa sababu ya kiusalama wa kisheria zaidi, huwezi kumgusagusa tena kujua labda hapa hapa, lakini sehemu hizi zote zilikuwa zimejaa damu. Sasa kufunua ama usafishe ili uone kama ni kisu ama ni nani, huwezi. Tukaona tuache kwa sababu ni taratibu za kipolisi hizo, kwa hiyo sikufanya chochote. Macho yalikuwa yako vizuri, sijui, lakini pengine kwa uchunguzi zaidi nani.
Athumani ni kijana wa namna gani?
Athumani ni kijana wa kwa ujumla ana tabia nzuri, ila kunywa kunywa mapombe wanakula kula, lakini hana shida na mtu yoyote.
Tunaambiwa mwanzo kuna tukio kama hili lililotokea, lakini ni mtu wa familia. Historia ikoje?
Kuna tukio lililotokea, ni mkwe wangu. Kuna tukio lilitokea, ndio.
Lina uhusiano wote na hili?
Kwa kweli siwezi kujua, siwezi kujua kwa hilo.
Kuna mambo yoyote ya migogoro ya hapa na pale, visa na mtu?
Kwa kweli hayo yanakuwa pengine yapo ama hayapo, sasa kujua sana ni
Nini ambacho kifanyike kwa serikali?
Mimi kwa serikali ni uchunguzi wa kina ufanyike ili wapatikane waliofanya tukio hilo, ili serikali ifuate mkondo.
Okay. Labda Asumani ameacha watoto.
Asmani hana mtoto wala hajaoa, ni kijana wa pili katika kuzaa. Kuna dada yake ndio mkubwa, alafu yeye ni wa pili kuzaliwa.
Nye nadhani ni Waislamu, utaratibu wa kuzika labda tayari na nini?
Hii sasa bado mpaka tufanye vikao kwanza, kwa sababu ni familia pana kidogo. Ni baada ya hapa sasa tufanye vikao ndio tutajua kwamba ni Kwa kweli ni matukio ya kutisha hasa kwenye kijiji chetu hiki, kwa sababu ni mara ya pili sasa. Inasikitisha, angalau serikali ipo lakini kama imelala, kwa sababu mambo haya yanatokea ya bangi, ulevi, nini na mauaji kama haya kwa ujumla. Naiomba serikali itusaidie kwa hili.
Hiyo simu nikiwa ofisini kwangu saa 1 asubuhi, nikaambiwa kuna kijana amepata madhara, ameumia, sijui amechinjwa. Lakini nilipofika pale nilikuta ule mwili tayari umeshafunikwa na shuka. Baada ya kukuta mwili umefunikwa na shuka, tukaanza kufanya utaratibu wa kwenda kwa familia yake kwanza. Kwenda kufika pale kwa familia yake kujaribu kupata kudadisi. Baba akasema alikuwa anatoka msikitini. Anatoka msikitini saa 11, anatoka nyumbani saa 11 anaelekea msikitini. Kutoka nje kama hatua 10 ya nyumba yake anakuta mwili wa mtoto wake uko pale nje. Ndo akatoka akapiga kelele, majirani ndo akajitokeza. In short, baada ya hapo, baada ya nusu saa mbele, usalama wakaingia, ambao ni mkuu wa kituo cha polisi hapa Kisongo aliingia, akaruhusu mwili ufunuliwe. Kufunuliwa ule mwili, kitu tulichokiona, mimi nilichokiona, kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimemgeuza. Nilichokiona ni kwamba yule mtu kapigwa na kitu kizito hapa kichwani na damu zinatoka kwenye pua, kwenye mdomo na masikio. Kwa hiyo sikujua tatizo gani lililotokea. Nikichofanya ni kitu kimoja, kwamba sisi kama sisi sasa hivi tulipo hapa, wala huyu mwenzangu alikuwa anaongea anajua kila kitu, kwamba tunafanya operation sasa hivi, kuanzia sasa hivi kutafuta na kujua yoyote aliyeshiriki na aliyetembea usiku ni nani na waliomuona ni nani. Mwisho wa siku tutabaini, tutajua ni nani. Hata nyumba za jirani, na maana kama ile tukio limefanyika kwa kelele na vitu vilivyokuwa vinafanyika pale kwa ule jamaa usiku, ina maana hata nyumba pia zilikuwa zinafahamu. Hata kituo cha polisi inawezekana labda wamefahamu au hawakufahamu au walikuwa na wateja wao, hatujajua kitu hicho, kwa sababu hatuwezi kuangushia doa tu moja kwa moja kwenye kituo cha polisi kwamba wanafanya kazi tofauti, wakati sisi wenyewe tunatakiwa tuwe walinzi walio sahihi. Huyo kijana anaitwa Asumani, babake ni balozi. Kazi yake kubwa aliyokuwa anafanya ni ya kinyozi, na pia siku ya Jumatano kama ya leo anakuwa na kazi ya kutangaza biashara ya sabuni. Kuna kampuni inayokuja inampaga nafasi ya kutangaza biashara ya sabuni.
Jina naitwa Thomas Loronyo, ni katibu au mtendaji mstaafu kwenye kijiji hiki cha Ngorbob miaka 80 mpaka 94 nilikuwa mtendaji hapa. Hatukuwa na vituko kama hivi, hatukuwa na vituko kama hivi. Hivi vituko vimeanza kutokea baada wa kiwanda chetu cha A2Z kuongeza watu na wahamiaji kwa wengi. Sasa tulikuwa na utamaduni wa ulinzi wa jadi za kwetu, lakini kwa sasa hivi tumechanganyikana makabila mengi kiasi ambacho kitakachotusaidia leo ni kuunda sungusungu kwa kila kitongoji, kwa kila shina, ili tuwadhibiti hawa wahalifu, kwa sababu kinachosababisha vitu kama hivyo, uvutaji wa bangi, madawa ya kulevya na ulevi. Na uvutaji wa bangi uko hapa hapa na madawa ya kulevya yako hapa hapa.
Kwa hiyo hata ukimwangalia huyo marehemu sasa hivi inasemekana mpaka saa 4 jana alikuwa anakunywa pombe na wenzake. Kwa hiyo kwa kweli matukio haya hatukuwa nayo, na kitakachotusaidia ni serikali kusimama kuunda kambi ya sungusungu kama uko awali. Maana baada ya yale matukio ya A to Z ya wale wamama kubakwa na wengine kuuawa, sungusungu ziliundwa, na hata sisi kwa ukanda wa juu Likamba tulipokea na tukaunda, haya mambo yakapotea. Sasa naona kama yamelala, yamelala, yamelala. Kwa hiyo kitakachotusaidia ni kuamsha sungusungu kwa kila eneo.
Lakini tunaambiwa eneo ambalo ameuawa huyu kijana ni karibia tu, sio mita chache kutoka kituo cha polisi.
Ndio, ni kweli, haina, ni kitu kama hatua 30 kutoka kituo cha polisi. Tulikuwa kwenye eneo la tukio na sisi. Lakini polisi hawako polisi wako kituoni, hawako kupiga kuzunguka kupiga doria. Hatuna polisi wa kuweza kutosha kupiga doria. Ni sisi wananchi tujiunge, vijana wafanye doria. Sio polisi. Polisi tuwapelekee wahalifu, polisi tuwaite mahali ambapo tunashindwa. Kwa sababu polisi tulionao ni wachache. Unaweza ukakuta wako kituoni wako watatu. Sasa watazunguka huu mji wa Kisongo ambao umeshakuwa kuwa mkubwa sana. Kitakachotusaidia tuunde vikundi vya sungusungu.
Siri iliyopo Kisongo ya mauaji ni nini?
Siri iliyopo bado hatujaifumbua, kwa sababu kila ukikuta ni ulevi, uvutaji wa bangi, ni vijana. Hakuna mtu aliyevamiwa kwenye duka akapigwa akanyang'anywa mali. Hatujafikia hivyo, na ndio inaotuumiza sisi. Kwa mfano marehemu huyu, hata ukimwangalia hata nguo aliyevaa huwezi kuichukua ukaichukua, maana yake haina thamani. Ukiangalia ni kama kuna chuki fulani, kuna chuki fulani ya kifamilia au kuna chuki ya vijana kwa vijana, ndio hiyo inaweza ikawa ndio siri yake. Lakini kitakachotusaidia ni sisi serikali tukae tuunde sungusungu kwa kila kitongoji, wao wanapiga patrol, vinginevyo yataendelea kutokea kwa sababu walevi wapo, wavuta bangi wapo, na sasa hivi kiwanda chetu kinasababisha watu wasilale usiku kuwe mchana, wako wanatoka shifti usiku, wako wanaotoka shifti mchana. Kwa hiyo watu wanakuwa wanapita.
Mwisho kabisa, sasa huu mwili mliofika ulikuwa na muonekano gani? Ulikuwa na majeraha kwa wale mliofika kwa mara ya kwanza?
Mimi jeraha mimi nililoona ni la kichwani. Kwa mara ya kwanza tulikuwa tunasema amemchinja, lakini tulipoona jeraha la nyuma ya kisogoni ndio iliyosababisha yale damu yote imwagike pale. Kwa maana yake inawezekana mtu ametoka na chuma akamfuatilia akampiga na chuma nyuma.
Mimi naitwa Uledi Yusufu Uledi, ni mwenyekiti wa kitongoji hichi cha Kambi ya Maziwa ambapo tukio hili limetokea. Kwa kweli katika hilo hatuwezi kulisemea manake hatuna uhakika na hilo.
Nini unachokifanya sasa kuboresha ulinzi eneo hili? Kwa sababu imekuwa ni tatizo zaidi, na wewe ni mwenyekiti wa kitongoji kama ulivyosema. Kuna sungusungu na watu wanalipa hela ya sungusungu au inakuwaje?
Hapana, mwamko wa ulinzi umekuwa mdogo sana. Ndio tuko kwenye harakati za kuimarisha na kuhamasisha watu wajitokeze wafanye ulinzi.
Okay. Sasa una harakati kuanzia 2019 mpaka leo watu hawaelewi tu 2020.
Ilikuwepo. Sungusungu ilikuwepo. Lakini unajua kutokana na maendeleo yanapokuja basi vitu vingine vinazidi vinapotea.
Kwa maendeleo yakiwepo wananchi wanakataa ulinzi.
Wanaona tena kwamba nikae nalinda tena na hivi na hivi, wako busy na majukumu mengine.
Kwa sababu ya ndugu yetu kauawa na watu wasiojulikana mpaka dakika hii. Na hili tukio ni la pili. Umeona kwa mtaa wetu tukio ni la pili. Kwa hiyo kiukweli tunaumia. Tumeumia sana mpaka dakika hii, na tulipo hapa tunaumia sana. Mpaka dakika hii tunaumia sana. Yaani tunafanya mchakato wa kupita nyumba hadi nyumba kutoka sasa. Umeona tuweze kujua kwamba tukio limetokea vipi mpaka kufikia ndugu yetu amepoteza maisha.
Lakini hapa tu ambapo amekufa na kituo cha polisi sio mbali. Sasa imekuwaje?
Ndio hapo nashindwa kuelewa kiukweli. Mpaka dakika hii nashindwa kuelewa kiukweli.
Huyo mtu ni nani na ilikuwaje jana, ilikuwaje? Kwa sababu naambiwa majira ya usiku alikuwa maeneo.
Bana, huyo mtu anaitwa Asumani. Asumani, ila jina la babake kidogo nimelisahau. Umeona, anaitwa Asumani, ni ndugu yetu, tuko naye, tunamjua tabia zake, mwenendo wake wa maisha anavyoishi tunaujua.
Kwa hiyo kwa tukio hili limetuumiza sana. Limetuumiza sana, yani tumeumia kiukweli.
Na mlimkuta katika mazingira gani? Ameuawa kwa namna gani?
Yule inaonyesha amepigwa. Amepigwa, yani amepigwa, kuna kitu amepigwa na kitu kizito kwanza kichwani, kwenye ubongo huku amepigwa na kitu kizito. Kwa sababu si ndo tumembeba tumempakia kwenye gari la polisi.
Wanaosema sio alikatwa kichwa na vitu kama hivyo.
Hapana. Hapana, hajakatwa kichwa.
Kwa hiyo eneo hili la Kisongo, maeneo hasa ya sokoni, watu wengi sana yamekuwa kitokea matukio ya mara kwa mara hivi.
Matukio yanatokea, ndio kama ninavyokuambia hili tukio ni la pili. Matukio yanatokea na ni vijana wenye umri kama huo huo.
Kwa majina naitwa David. Ili tukio si tumelipokea, ni sio tukio moja limeshawahi kutokea kama hilo, yani ni tukio la pili. Kwa hiyo si tukio tumelichukulia vigumu kwa sababu brother mtu aliyofariki yenyewe kwanza tunamjua. Ni kijana hapa, amezaliwa hapa mtaani kwetu. Kwa hiyo hili tukio yani ni gumu. Yani kwa sisi kwa serikali sisi tunaomba yani kwa uongozi kuwe kuna hata sungusungu siku, kwa sababu matukio yanatokea ni kila siku. Na hili tukio ni la pili.
La kwanza lilitokea wapi?
Alikuwa ni kinyozi wa saluni hapo chini na ni kijana aliyozaliwa hapa.
Na tukio la kwanza lilitokea wapi?
Tukio la kwanza lilitokea hapa Kisongo.
Tunaambiwa huyo ambaye alikufa pia mwaka jana naye ana undugu na huyo ambaye amekufa.
Ni shemeji yake. Huyo aliyokufa mwaka jana ni alimuoa dada yake na huyo hapa.
Kwa kuna naye alikufa kwenye mazingira gani?
Alifariki na yeye usiku, mazingira kama hayo hayo, alikutwa amekufa asubuhi.